Turn it up. Blues got the airwaves on lock.
William
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
Ladies and gentlemen. May I have attention for attention?
Okay, kama kawa kama dawa, call me Touch Favor. Leo ni siku nyingine kupitia Mseto East Africa, na kama kawaida yetu kukupatia update ambazo zinaendelea town, na leo tuko hapa kuweza kuzungumza na kaka yetu Kenny. Story nyingi zimeendea mtandaoni, picha zimetapakaa kila pahali, wanazungumzia accident ya my brother, lakini vile vile kama unavyotambua huyu ni msanii mkubwa, sio Ukambani bali ni Afrika. Alitambulika kwa kibao cha Fundamental, watu wengi wanamfahamu, lakini Ukambani yeye ndio baba, yeye ndio kusema, tunasema msanii nguri, gwiji. Habari yako?
Salama kiasi.
Afya na hali iko aje kwa sasa?
Kidogo mgongo unasumbua, mgongo na mkono mmoja.
Lakini kwa unavyojiona kwamba at least mambo yanaweza kuwa mazuri si muda mrefu, si ndio?
Kama sasa siku ya kwanza kulikuwa kubaya, leo ni siku ya pili, naona si kubaya sana. Kwa hivyo natumai kesho itakuwa afadhali kidogo.
Okay, kwa ufupi tu, hali ilikuwaje brother Ken wa Maria hadi ajali imetokea? Kifupi tu kwa watazamaji na mashabiki wako ambao wanakutazama kwa sasa.
Na katika zile pilika za kufunga mwaka uliopita, 31st, tarehe 31 tulikuwa na show pale Koma Tala, klabu inaitwa Thwake. Tukachapa show vizuri ya kufunga mwaka, tukamaliza saa 12 asubuhi. Tukaondoka na gari yetu, wanabendi wote 12, tukaelekea town moja kwa Machakos inaitwa Kathiani. Kuelekea Kathiani ni mlima mlima. Kufika kule juu kwa mlima tukiteremka kama soko, tumebakisha kama kilomita 3 tufike kwa ile soko ya Kathiani. Ile steering ikajifunga, ile inaitwa steering lock.
Ikajilock.
Kitu very common kwa magari. Sasa ikishaji lock huwa huwezi enda upande wa kulia ama kushoto.
Na ulikuwa spidi sana.
Ile ilikuwa speed kama ya 20, kule ni kwa kona kona huwezi enda mbio. Sasa ikawa ni hivyo.
Nani alikuwa driver?
Ni mimi mwenyewe.
Wewe ulikuwa unaendesha?
So mahali ililenga kulikuwa na kama ukuta ama pavement, ikachapa pale.
Wakati hali imejitokeza mpaka ufike hapa hospitali, ulikuwa unajitambua?
Sasa nilikuwa naona tu vile tuliumia, pia nilikuwa naona sababu sikugongwa kichwa.
Unajitambua.
Sikugongwa kichwa.
Hata ukifika hapo ulikuwa unajitambua.
Kabisa kabisa.
Okay. Upande wa wale wanabandi wenzako waimbaji, hali yao iko vipi?
Watano waliumia sana, msichana vocalist aliumia sana. Akalazwa. Vijana wawili wakavunjika miguu. Vijana wengine wawili wakaumia kichwa na kifua. Wanane waliachiliwa, wanne bado wako hospitali.
Ushaipata accident before hii?
2014 ilikuwa na accident Thika Road. Nikaumia mkono.
Na safari tena umeita mkono.
Nimeumia tena mkono huu mwingine. Lakini hali ya maisha.
Inakupatia tafsiri gani?
Kidogo ile inanionyesha kuna kazi ya Mungu sijamaliza hapa duniani. Kwa sababu ni zile ni accident serious na unaona hakuna mauti. Sasa kwa sababu kuna kazi nimebakisha kidogo na naonekana.
Na imekufunza nini ajali hii ya sasa?
Ajali imesema unaweza kuwa na mipango yako mikali, kwa sababu sasa kama huu mwaka nilikuwa nimeanzisha na mipango mikali, lakini nao mipango ya Mungu, mipango ya shetani zina clash.
Okay, vipi kwa upande wa waimbaji wengine ambao wanakuzunguka, wale ambao umelea, washafika kukuona au
Wamekuja wasanii kadhaa kama 12, wengine wamepiga simu kama 20. Unajua kwa bendi yangu nimezaa bendi kama 38.
zile ambazo wewe umeproduce?
Na mimi ni kama father figure kwao. So wakisikia Godfather ameumia lazima kuja waangalie.
Okay. Okay, sawa. Katika maisha ya muziki, nyimbo ya Fundamental ni nyimbo kubwa sana na moja ya nyimbo ambayo imetembea nchi nyingi sana. Unafikiri kwamba Fundamental ndio nyimbo ambayo ilikufanya ukawa Ken?
Mimi nilikuwa star hata kabla niimbe Fundamental. Mimi niko na album 46. Zile recorded songs zangu ni 480 mpaka saizi. 480 recorded songs. Sasa Fundamental iko ni kama katikati. Ile wimbo ilifanya nijulikane niitwe Ken wa Maria, inaitwa Siendo Sia Mutongoi.
Sindu sa Mutongo.
Siendo Sia Mutongoi.
Ni Kiswahili inamaanisha nini?
Mali ya mkubwa.
Na kuna nyimbo waimba Tanzania imechezwa sana na haijulikani ulikuwa unazungumzia nini. Unazungumzia kama mtu fulani, sijui maumbile whatever, sijui inaitwaje.
Ile wimbo ilifanya nijulikane Tanzania inaitwa Socks za Yellow.
So yeah.
Socks za Yellow.
Na ile ilikuwa ni kama, unajua nyimbo zangu zile zimevuma sana za ucheshi kama matani matani hivi.
Okay.
Sasa ile ilikuwa inaeleza vile nilifika mjini nilikuwa mshamba. Ule bibi Esha naye akanichukua akanifunza mambo ya ile akanitoa ushamba kwa ufupi.
Wewe ni baba wa familia, baba watoto wangapi?
Mimi nina watoto wawili.
Wawili eh? Mama mmoja, mama tofauti?
Mama moja.
Mama mmoja ambaye uko naye kwa sasa.
Mimi nimeoa bibi moja for the last 21 years.
Na hujawahi.
Ule ametosha.
Asante sana na hongera sana. Okay. Wanasema waimbaji wa Kikamba wengi sana nidhamu ni shida. Sijui unazungumzia vipi?
Si wa Kikamba, hata Amerika wasanii shida yao kubwa ni nidhamu. Drugs. Unapewa show unakuja late. Ukishapewa mshahara wafanyikazi wale wa backup walipi. Sasa ile ndo wanaanguka pale. Mimi nimesurvive 20 years kwa sababu ya discipline.
Ni kuheshimu kazi yako.
Yes, kama ni mfanyikazi umemwahidi tenga tatu, unampa tenga zake tatu.
Na unaweza kuambia nini sana ambao wasanii ambao wana tabia kama hizo?
Sasa ushauri wangu, kama una kipawa cha uimbaji ama cha usanii, discipline ni muhimu. Kwa sababu hata uwe na talent gani na una discipline, kazi ya bure. Kazi ya bure, discipline kwanza. Yes.
Okay, kwa ambao wanakutazama kwa sasa wangependa kusikia maneno kutoka kwa Ken wa Maria. Kuna wasanii ambao mimi naamini unawakubali ambao wanafanya muziki wa Ukamba wa sasa, lakini kubwa kabisa nataka kujua, kuna wasanii wametangaza nia za kuingia kwenye kinyang'anyiro cha siasa, mfano Willy Paul. Kuna wana wakubwa watu wa comedian wametangaza, kwa mfano kina MC Jesse, kuna kina Jalas. Sijui unaichukulia hadi upande wako wewe.
Unaweza kuwa msanii na bado uwe mwanasiasa. Ile haina shida yoyote. Lakini kuwa mwanasiasa ama kiongozi ndio uchaguliwe na watu na ukubalike, mpaka uwe unaangalia maslahi ya jamii. Kama kuna janga unaenda unaangalia watu, kama kuna mayatima unawashughulikia kama msimu wa Krismasi. Lakini sasa hata uwe msanii mkubwa vipi, watu wakiwa na shida uwashughulikii. Hata ukisimama upewi kiti.
Sio, inategemeana ukaribu wako na jamii.
Yes, na ile utu watu wanaangalia, wanaona kidogo huyu jamaa ako sawa na mambo ya jamii anaangalia. Ile ndio qualification number 1 ya siasa, mwanasiasa na kiongozi.
Kuna wakati wasanii wa Ukambani walitupiana maneno sana mitandaoni na maneno makubwa machafu. Sidhani kama uliwahi pata nafasi ya kufuatilia, lakini sisi tulifuatilia waimbaji wa gospel. Kitendo cha msanii yoyote kutumia kauli chafu kwenye mitandao ya kijamii unakichukulia?
Sasa ile tunaweza ita utoto, kwa sababu kwanza wewe ukiwa msanii wa gospel, wewe ni mfanyikazi wa Mungu. Wewe ni mfanyikazi wa jamii. Wewe ni kioo. Sasa ikifika mambo ya matusi, wale si wasanii tena. Wale ni watu wamepotea wale. Yes. Nilielewa mimi kama wale
Na wewe unaamini kuna wasanii wa gospel hawafanyi gospel, wanafanya kwa sababu ya biashara, hawana kwa ukaribu wa Mungu?
nafikiri ni karibu 80%.
Hawafanyi kazi ya Mungu
Wale ni pesa tu wanatafuta.
sababu matendo yao labda.
Unajua sasa matendo ndio tunakujaji na matendo. Sio uimbaji wako.
Neno la mwisho kwa mashabiki wanaokutazama kupitia Mseto East Africa kwa sasa kupitia runinga yako pale nyumbani. Huyu ndio Ken wa Maria, amepata accident na ameshukuru kwa watu ambao wameweza kwa nafasi kuja kumwangalia, wakusikia wanazungumza.
Kwanza nimeshukuru kwa wale wameniwish quick recovery. Nimeshukuru wale wamekuja kuniona wakatoa nafasi ya kuja kuniona wakiwa na shughuli zao wakaziacha. Na wale wakupata nafasi pia nawashukuru kwa maombi yao. Ajali ni kitu cha kawaida, tunayemtumainia ni Mungu. Asante.
Asante. Wananiita Touch Flavor, wengi wananiita Mkalax. Hii ni Mseto East Africa Citizen TV, pia Citizen Radio. Tuonane wakati mwingine panapo majaliwa.